Hayo yameelezwa na mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi dawati la jinsia na watoto mkoani Morogoro, Mwanaidi Wena, katika kongamano la afya ya akili kwa vijana lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA.
Wazazi na jamii kwa ujumla kwamba jeshi la polisi peke yetu hatuwezi kuvizuia hivi vitendo, kwa sababu vitendo vya ukatili wa kijinsia vinatokea kwenye jamii zetu, vinatokea ndani ya familia, tukiamini kwamba vitendo hivi vinatokea labda ni shangazi amebakwa na mjomba, ama mtoto kabakwa na baba mdogo, ama na kaka, ama na jirani. Kwa hiyo ni jamii ile ile. Kwa hiyo jamii yote kwa ujumla na walezi, kila mlezi akachukua nafasi yake kabisa katika kumlea watoto ama wajibu wake, akajua anatakiwa kufanya nini. Tunaamini vitendo hivi vinaweza vikaisha kabisa.
Msaikolojia tiba Dasieri Peter kutoka Taasisi ya Afya ya Akili Tanzania MHT, ambayo ni miongoni mwa waandaaji wa kongamano hilo, anaeleza ni kwa nini wamewalenga zaidi vijana.
Na hii ni kwa sababu vijana tunapitia mengi, tunapitia mengi. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho huwa wanapenda sana kujaribu mambo, si tu katika mambo mabaya, hata katika mambo mazuri. Kwa hiyo katika kujaribu jaribu tunajikuta tunakumbwa na changamoto za afya ya akili au na magonjwa ya akili. Na kipindi cha ujana pia vijana wengi ni kipindi ambacho vijana wengi wanapambana kutimiza ndoto zao. Kwa hivyo katika kupambana pia wanakutana na changamoto.
Baadhi ya washiriki wa kongamano wakaeleza walivyojifunza na namna watakavyonufaika na mafunzo hayo.
Kwa hiyo kupitia kongamano kama hili la vijana hasa kuhusu afya ya akili, tunapata kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kuikuza afya yetu ya akili, lakini pia kujiepusha na matokeo ya afya ya akili ikiwemo na vitendo vya ukatili. Tukiangalia kuna baadhi ya vijana wafikia hatua ya kujinyonga, kuna vijana wanabaka. Sasa huwezi kubaka wala huwezi kujinyonga kama una afya ya akili.
Katika kongamano hili mimi nimejifunza vitu vifuatavyo, ikiwemo ni pamoja na kwanza kutambua akili yangu inatakiwa ipate nini, nikiwa wapi nifanye nini. Nikimaanisha ya kwamba elimu ambayo nimeipata kuhusiana na akili naweza nikaitumia mimi kuelimisha watu wengine, lakini mimi katika kuendesha maisha yangu.
Vitu ambavyo tumejifunza sasa ni kuhusu vyanzo vinavyosababisha kuwa na afya mbovu ya akili na dalili zake ni zipi, na pia tumepewa sababu au viashiria vinavyoonyesha huyu mtu ana tatizo la afya ya akili.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.